Mimi naitwa John Wambura Bina, ni rais wa shirikisho la vyama vya wachimbaji madini Tanzania. Labda ndugu zangu waandishi wa habari niseme tu kwamba kwa kweli sisi kwa niaba ya wachimbaji wote nchi nzima tumefurahishwa sana hichi kitendo ambacho kimetokea leo ndani ya bunge letu tukufu, na kupitia vyombo hivi vya habari nitumie nafasi hii kutangaza kwamba Jumamosi ijayo kuanzia leo, siku 7 kuanzia sasa, tutakuwa na maandamano nchi nzima yatakayokuwa yanajumuisha wachimbaji na wadau wote wa madini kuonyesha Mheshimiwa Rais kwamba yale anayoyatamka kwenye vyombo vya habari, yale anayoyasema kwamba anapenda sekta ya uchimbaji mdogo hii iweze kukua, ili na sisi siku moja atokee tuweze kuwa na mchimbaji mkubwa ambaye ni wa Kitanzania, yanawezekana. Kwa hiyo kupitia vyombo vya habari hii natangaza kwa niaba ya wachimbaji wote nchi nzima kwamba tutakuwa na maandamano Jumamosi ijayo. Wachimbaji watatoka kwenye maeneo yao wanaochimba kwenda kwa wakuu wa mikoa, kwa vyovyote vile itakavyokuwa imepangwa, kuonyesha appreciation yetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naitwa Salma Kundi, ni katibu mkuu wa Chama cha Wanawake Wachimbaji Madini Tanzania, TAWOMA. Sisi kwa kweli, kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutukubalia maombi yetu ya kuondolewa tozo mbalimbali zilizokuwa zinasababisha kuwe na mkanganyiko katika kazi zetu hizi za madini. Hilo tunampongeza sana Rais, pia tunamshukuru sana. Na tunaahidi kwamba sasa kwa hatua hii tulikofikia tutafanya kazi na biashara zetu za madini kwa kufata sheria na kulipa kodi, na tutajitahidi kusaidiana, kushirikiana na serikali na kumsaidia rais ili kudhibiti hii mambo ya utoroshaji sisi wenyewe kwa wenyewe.
Naitwa Lista Festo Balegele, katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya wachimba madini Tanzania, FEMATA. Kwanza kabla ya yote tunapenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli ambaye ameonyesha kwa dhati kuweza kushirikisha Watanzania wanaojishughulisha kwenye sekta hii ya madini, ambapo baada tu ya kukutana naye ndani ya siku 17 kama alivyotoa ahadi, umeletwa mswada bungeni ambao una nia ya dhati ya kuongeza mapato ya serikali, lakini kubwa zaidi kusaidia wachimbaji. Lakini vile vile nitoe shukrani kwa serikali, wizara na bunge kwa ujumla na kamati ya fedha na mipango ambayo wametuita, wametusikiliza kwa kina kabisa na kuweza kuchukua maoni yetu. Tunasema asante, tunaenda kufanya kazi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.